Rabbil alamin ya Rabbi. Alhamdulillahi haqqa fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wasafa Nuha bi annahu kana 'abdan shakura ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا وألقى قميصا على وجه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا وقدوتنا وشفيعنا Muhammad رسول الله، نبي أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وإقدام داود وبصارة يحيى وعظمة سليمان وصبر أيوب. نشهد قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصغ الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، أوصيكم واتبع سنة نبيكم واعلموا أن الفوز لمن اتقى. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na wahusia pamoja nami katika jambo la kumuogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hawajawapo kukumbushana waja wa Allah jambo liliokuwa bora lenye manufaa katika dunia yao na akhira yao kama jambo la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndio katika jambo kubwa mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliulizwa, ya Rasulullah, ayu akthara shay'in liyudkhila an-nas aljanna? Ya Rasulullah, ni jambo lipi litakalowaingiza watu peponi kwa wingi? Faajaba al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawajibu masahaba zake akawaambia, anna akthara shay'in liyudkhila an-nas aljanna taqwa Allahu wa husnul khuluq. Ama jambo litakalowaingiza watu peponi kwa makundi kwa wingi ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa husnul khuluq, na kuwa na tabia nzuri kwa jamii iliyokuzunguka. Ikhwatal imana wal islam, enyi ndugu zangu, tukiendelea katika hutuba hii ambayo katika wiki hupatikana mara moja, na maana ya hutuba ya Ijumaa makusudio yake hasa ni kuwakumbusha Waislamu au waumini katika wiki nzima ya matendo aliyoyafanya. Je, yale matendo mlioyafanya mlioteleza, marudio yake ni wapi? Na yale matendo mlioyafanya mkapatia, marudio yake yote ni wapi? Sasa yaumul juma mnakumbushwa yale matukio ya wiki nzima. Kama umekosea basi ukerebishe, na kama ulifanya vizuri katika amali zako basi uendelee kufanya vizuri katika amali nyingine zinazofuatia katika masiku yanayokuja. Ikhwatal imana wal islam, katika majuma yaliyopita tulizungumza habari ya wale watu waliokosa nidhamu katika dini hii, tukazungumza sababu ya kutoka kwao makundi yale ambao ni Shia, na tukaona ni nani yaliyotokea magurupu katika ukhalifa wa nani, wa Muawiya bin Abi Sufyani wakati alipochukua utawala wa Sayyidina Ali na mwanawe Hussein. Sasa leo njoni basi tuendelee na silsili hii ya historia ya kumzungumzia sasa ni nani Muawiya bin Abi Sufyan. Yeye Muawiya ndiye aliyopigana na Sayyidina Ali bin Abi Talib mpaka akamwangusha katika ukhalifa wake, na mpaka Ali akawa si khalifa tena na akauawa. Baadaye akauchukua mwanawe kwa muda wa miezi 6 Hussein. Hussein naye akaangushwa na mtoto wa Muawiya Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan. Lakini Hussein kabla ya kuona migongano na ingilia na kumtukana babake katika yaumul juma, khutba za Ijumaa, akipanda Muawiya alikuwa akimponda sana na kumtukana Sayyidina Ali, na wote hao walikuwa ni makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hussein akaona ya nini kugombania na madaraka?
Bora nimwite Muawiya bin Abi Sufyan. Akamwita, ya Muawiya bin Abi Sufyan, ana li shay, mimi nina jambo nataka nikwambie Muawiya. Nimeshakaa tayari katika ukhalifa wangu miezi 6. Naona bora zile nakama anazozipata baba yangu kumsulubu, kumtukana, kumpakadhia uovu baba yangu ambaye ni khalifa wa mtume wanne Ali bin Abi Talib, naona bora ukhalifa chukua wewe. Muawiya baada ya kuyasikia maneno yale anamuuliza Hussein bin Ali, madha takula ya Hussein, unasemaje? Anaambia ukhalifa baada yangu mimi chukua wewe, mimi miezi 6 ishanitosha. Muawiya akamwambia, ndio huu ninaohangaikia siku nyingi kutaka ukhalifa, kwa sababu nyinyi na babako ndo mlopanga nyama kumua Saida na Uthman bin Affan. Akamwambia, lakini ukhalifa anakuachia kwa muda wa, ukimaliza tu kuwa khalifa wewe, umri wako ukimalizika, ukiona tayari ni mtu mzima sana, basi ukhalifa urudishe katika kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, unirudishie mimi mwenyewe. Akakubali kandishani hii Muawiya bin Abi Sufyan. Na wanasema ulama wengine alipeleka ukhalifa kwa Muawiya kwa sababu aliona yeye na Muawiya hawawezi kushindana. Muawiya ana jeshi kubwa, alijiona Ali ni weakness, alikuwa ni dhaifu. Halafu anasema alikuwa ni children, yani ni mdogo sana, hawezi kuongoza amu ya Uislamu wakati ule. Akamkabidhi Muawiya bin Abi Sufyan. Hapo ndipo ikaanza Daulatul Umawiya, ile historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaporomoka, kwa sababu kuna historia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna maisha ya wale maswahaba wanne waongofu, Abubakar, Umar na Uthmani na Ali. Baadaye ikaondoka hii historia ya maswahaba hawa, ikaanza historia mpya ambayo ya Muawiya bin Abi Sufyan, naye akaanzisha daula yake nyingine ikiitwa Daulatul Umawiya. Halafu baada ya kuanguka daula hii ikaja Daulatul Abbasiya. Baada ya kuanguka daula hii ikaja Ottoman Empire, ambao hawa walikuja kuharibu Uislamu zaidi kama alivyoharibu Muawiya bin Abi Sufyan. Ndugu zangu, ni nani sasa Muawiya bin Abi Sufyan? Muawiya bin Abi Sufyan katika ukhalifa wao walitawala watu wanne. Alitawala bwana mmoja akiitwa huyu Muawiya bin Abi Sufyan, baadaye akamkabidhi mwanawe Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan. Baadaye utawala akamrudishia mkwewe akiitwa Abdul Malik bin Marwan. Na Abdul Malik bin Marwan alizaa watoto watatu, Khalid bin Abdul Malik bin Marwan, Walid bin Abdul Malik bin Marwan na Suleiman bin Abdul Malik bin Marwan. Na wote hawa walichukua ukhalifa wa Daulatul Umawiya, haukurudi tena ukhalifa katika nyumba Ahlu Bait Rasulillah. Sasa baadaye akaja Muawiya bin Abi Sufyan anaianzisha Daulatul Umawiya. Njoni pamoja nami sasa kumsikiliza vituko alivyovifanya Muawiya bin Abi Sufyan. Na tunazungumzia historia hii ndugu yangu, kukufahamisheni kwamba historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuondoka maisha haya ulimwengu iliharibiwa sana. Walikuja watu wakaiharibu historia ya Mtume. Walikuja watu wakajifanya wao ni mabingwa kuianzisha historia mpya. Naye ni sahaba mkubwa wa Mtume huyu Muawiya aliharibu sana historia ya Mtume. Lakini bado tubaki la tasubbu ashabi. Mtume anasema msiwatukane maswahaba yangu, japo makosa walioyafanya kama haya, lakini msiwatukane. Sasa Muawiya bin Abi Sufyan, jina lake ni Muawiya bin Abi Sufyan bin Harb. Baba yake ni Abi Sufyan, mama yake ni Hindu, yule aliyekuwa mke wa Mtume baada ya kusilimu. Ukiangalia lineage yake inaambatana mpaka lineage ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama yake ni Hindu na walisilimu baada ya Fathul Makka. Mtume kwenda Makka kuikomboa Fathul Makka, alisilimu Abu Sufyan, akasilimu na mkewe Bibi Hindu, akasilimu na huyu Muawiya ambaye leo amepata sharfu kubwa ya kuwa khalifa mkubwa wa Mtume akiwa na umri wa miaka 23. Muawiya bin Abi Sufyan. Na wanasema kanu awwaluhu lislamihim kanu aduwallahi wa rasuli. Hawa kabla ya Uislamu wao walikuwa ni maadui sana wa dini hii ya Allah na mtume wake, walikuwa ni maadui sana Muawiya. Lakini walisilimu wakapata sharfu kubwa katika dini na wakaiokoa dini ya Uislamu kwa wakati wa Mtume kwa kiwango kikubwa sana. Lakini baada ya kuondoka Mtume wakaiharibu dini kwa kiwango kikubwa sana. Na alisema baadhi ya ulama wa history wanasema Muawiya katika serikali yake aliwapanga viongozi maalum, wale magavana kuwapeleka katika nchi nyingine. Yeye alichagua watu wa familia yake, hakumchagua tena sahaba wakubwa wa Mtume, wala hakuchagua ahlu baiti Rasulillah. Huyu ndo alikuwa Muawiya. Alimchagua bwana mmoja akiitwa Saad bin Amr bin Asim. Huyu Saad bin Asim akamchagua na mkwewe Abdul Malik bin Marwan ambaye baadaye akaja kuwa khalifa katika Daulatul Umawiya. Hawa wote walikuwa ni ndugu, mmoja akawa gavana wa Madina na mmoja akawa gavana wa Makka. Angalieni Ambao kuna watu nao vile vile uongozi hufanya wao na familia zao, yaani ile uongozi hujifanyia wao na familia zao. Akiwa yeye kiongozi fulani, ndugu yake awe kiongozi fulani, babake awe vipi. Sasa na Muawiya naye mambo hayajaanza leo wala jana, yalianza tangu ukhalifa wa Muawiya bin Abi Sufyani. Ukhalifa akauharibu, akampeleka ndugu yake Basra, baba mmoja mama mmoja, Ziyadi bin Abi Sufyani kuwa khalifa wa Basra. Huyu Ziyadi bin Abi Sufyani alipofika kule Basra, ulama wanasema aliwakuta watu wakiwa wanafanya kazi ya robbery na theft, yani wizi na ukabaji barabarani. Lakini angalia sifa ya kuwa kiongozi, ndugu yangu. Kiongozi si kukaa majukwaani ukaanza kuwatukana viongozi wenzako. Kiongozi si kujisifu na kujinapa wewe ndo kiongozi. Kiongozi mule mwenye kuwajibika kwa raia wake. Huyu Saadi bin Abi Sufyani alikuwa akipita usiku akiangalia shida za raia wake. Raia hao wana shida gani? Akapata habari kumbe usiku watu wanakabwa na wanaibiwa pesa zao. Akasema mimi nitakuwa sahaba wa mwanzo gavana niliyotumwa hapa kuiondosha matatizo haya. Na hivi ndo waumini, na hivi ndo makhalifa wanavyokuwa. Sayyidina Umar bin al-Khattab alikuwa akipita usiku. Siku hiyo alipita usiku, desturi yake akakuta mwangaza kama moto fulani mbele upo. Sayyidina Umar akauliza yule kijana wake aliyefuatana naye, akamuuliza, naona mbali kuna kama mfano wa moto, kuna nini kule? Akamwambia fahayya bina, basi nishindikize tukaangalie. Kiongozi huyo halali usiku. Anafika anauona moto na wanawake, bibi mtu mzima amewazunguka ule moto na pana watoto. Akamwambia yule mama, aadhnu, je, unanipa ruksa niingie hapo? Aadhnu, unanipa ruksa niingie? Yule mama anamwambia yule Umar bin al-Khattab, hamjui kama ni president wa Uislamu, khalifa wa Rasulillah, alikuwa hamjui. Akamwambia udhnu bi khair, ingia kwa khairi ewe kijana. Sayyidina Umar akaingia, akaambia, hana mbieni mna shida gani mpaka wakati wa usiku huu mnapika, unawapikia watoto na watoto wanalia? Anaambia, mwanangu yaache hii shida ametupa huyo khalifa anajiita Umar bin al-Khattab, na ninamsubiri siku ya kiyama nikamshtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhana. Hii shida unaona nateseka na wanangu hawa ni shida alionipa Umar bin al-Khattab. Umar akamezea lile jambo, ni yeye Sayyidina Umar, lakini akalimezea, akaona kumbe raia wangu wana shida kiasi hichi, mimi nimetulia tu kule Ikulu, shida za raia wangu ni kama hizi. Akauliza, umeteleka nini sasa hapo katika chungu? Mama akamwambia, nimeteleka mawe tu kuwadanganya hawa wanangu ili walale, wakiona chungu kinapwaga wajue chakula tayari wakati wowote, lakini hakuna chakula chochote, ni mawe na maji lilowateleka. Sayyidina Umar akasema subhanallah. Akaambia, ya umma intadhir, nisubiri mama kidogo. Akaondoka Sayyidina Umar mbio, akaingia katika baiti mali almuslimin. Alipofika katika baiti mali almuslimin, Sayyidina Umar ibn al-Khattab akachukua unga na mfano wa mafuta na ngano nzima. Sasa anachukua ile mizigo anataka kumpelekea yule mama anayehangaika. Angalia kilichotokea. Sayyidina Umar mfanyakazi wake yupo nyuma. Mfanyakazi anamuuliza bosi, ihmilu alayya au ahmilu alaik, nikubebeshe au nibebeshe? Sayyidina Umar anafanya kama hasikii. Yule mfanyakazi anamuuliza tena, ahmilu alaik, ahmilu lak au ahmilu alaik, nikubebeshe au nibebeshe? Sayyidina Umar anamwambia unasemaje? Irji marratan ukhra, nikubebee mzigo wako au ni ubebe wewe mwenyewe? Sayyidina Umar akamwambia thaqlatuka ummuk, umekuwa mzigo mzito kwa mamako, ni sawa kumtukana mtu. Akamwambia atahmilu wazri yauma alqiyama, hivyo wewe utakuja kubeba mzigo wangu siku ya kiyama? Haya ni madhambi yangu, niachie mwenyewe nibebe. Hao ndo walikuwa makhalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kiongozi gani anayesubutu tu maiki kuweka mwenyewe hivi? Sikwambii kubebewa mzigo, hii maiki tu wakati anahutubia asogezewe. Sikwambii kuwapitia raia akajua shida zao. Sikwambii kuona raia ukawatia marungu. Sikwambii kutuma watu ukawapiga watu. Sikwambii hivyo. Ni raia. Sayyidina Umar anamwambia mfanyakazi wake nikubebee, anaambia usibebee, utabeba mzigo yangu yauma alqiyama. Atahmilu wazri yauma alqiyama, je, utachukua mzigo wangu siku ya kiyama? Wala taziru waziratun wizra ukhra. Allah anasema wallahi, kwa hakika hatobeba mbebaji mzigo wa mwenzake, hatobeba. Kila mmoja lake litamtosheleza siku ya kiyama. Likulli mri'in minhum yawmaidhin shani yughni, kila mmoja siku ya jambo lake litamtosheleza. Sayyidina Umar akachukua mzigo akampelekea yule mama. Kufika yule mama anafurahi, anaona Sayyidina Umar ameingia jikoni, anakoroga ule uji anawapikia watoto. Yule mama anasema, ikiwa raia wa Sayyidina Umar ni hivi, Je, nikija nikakutana na huyo khalifa mwenyewe itakuwaje? Kama huyu ninayezungumza naye ananipikia hapa chakula ni raia wa Sayyidina Umar, je, nikikutana na huyo khalifa mwenyewe, president wa Uislamu, itakuwaje? Sayyidina Umar anamwambia mama, tulia. Akaupika ule uji, anasema ulama usir wadughani yatahawalu baina hilyati, na moshi ukiwa unapita katika ndevu za Sayyidina Umar. Yule mama akatoka na machozi, akamwonea Sayyidina Umar huruma, akamwambia ya ayuha rajul, ewe kijana we, anta afdalu min khalifa min Umar, anta afdalu bil khulafa min Umar bin al-Khattab, wewe una haki zaidi ya kuwa khalifa kuliko huyo mtawala Sayyidina Umar anajiita khalifa huko. Ametulia tu, hajui shida zetu, kumbe ni yeye naye akalemezea Sayyidina Umar. Akaambia mama, alfajiri inaingia, wapikie watoto, kesho njoo kwa Sayyidina Umar, uje umshtaki Sayyidina Umar, utamkuta nami nitakusimamia mashtaka yako kwa Sayyidina Umar. Mama asubuhi anajiandaa vizuri, akakutana na Sayyidina Umar akamshtaki matatizo yake. Kiongozi, shida za viongozi, yani shida za jamii viongozi wazijue. Si unakuja unatuomba tu, halafu ukipata ni wewe na familia yako na ndugu zako. Kiongozi hawi hivyo ndugu yangu. Kiongozi anajua majukumu yake na majukumu ya raia wake. Kiongozi ni mmoja kuangalia shida za raia wake, nini wanataka. Asubuhi yule mama anaingia kwa Sayyidina Umar, anaangalia, anaona gurupu kubwa limemzunguka yule kijana aliyekuwa jana usiku akizungumza naye. Anamuona amezungukwa, anauliza, akamwita kijana mmoja, man huwa, ni nani yule mnemuona? Akaambia humjui yule. Yule mama anaambiwa yule humjui yule kule mbali, anaambia simjui. Anaambia innahu amira almu'minin wa khalifatul muslimin, yule ni kiongozi wa Waislamu na ni khalifa wa waumini. Yule mama baada ya kuwasikia maneno yale akasema, kumbe niliokuwa nikizungumza naye jana ni khalifa wa Waislamu, majungu na matusi yote nikimpa ni yeye khalifa tu Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Akataka kuzimia, Sayyidina Umar akamuona, akaja akamkamata mkono asizimie. Akaambia mama, usizimie, kwa sababu kule alisema neno zito ndugu yangu. Sayyidina Umar alimuuliza, ma dhambuhu, nini dhambi yake huyo Sayyidina Umar hata useme ukamshtaki kwa Allah? Akamwambia hujui dhambi yake, ayali amrana wa yaghfuru anna, hivyo akubali kututawala na atusahau. Kwa nini alikubali kuomba kura? Kwa nini atusahau watu wa Chokocho na watu wa Joyo? Kwa nini atusahau? Ayali amrana wa yakfuru anna, hivyo kwa nini alikubali dhima kututawala leo atusahau? Lakini watu wanakaa majukwani wanaomba, wanasahau kamba kule mwisho kule watu walioko Makangale na watu walioko Msuka wanateseka, wana njaa, na mwisho wa nungu wanateseka, lakini anadili na mjini na watu wake walionao. Mama anamwambia ayali amrana wa yakfuru anna, kwa nini akubali kututawala na atusahau? Pia Saidina Umar nalo akalemezea, akaambia mama, mimi ndo huyo Umar bin al-Khattab, njoo leo nanunua madhambi yako kwa 600 dirhaman, dirham 600. Saidina Umar akaandika dirham 600 akamlipa yule mama, akaambia je, umeridhika? Mama akaambia nimeridhika ya Umar bin al-Khattab. Akawaambia masahaba wenzake, waraka wangu huu nikifa uingizeni katika kabri yangu, Allah akiniuliza siku ya kiyama nimwambie nimeanunua madhambi ya huyu mama kwa 600 dirhama, naye mwenyewe ameridhika. Kiongozi gani anayefanya mambo hayo? Huyo alikuwa ni Umar bin al-Khattab. Siku moja Saidina Umar anapita katika ukhalifa wake, anamkuta kijana anachunga kondoo usiku, anatembea mpaka ule uadilifu wake yeye, mpaka raia wakauchukua uadilifu alionao Saidina Umar. Anapita siku hiyo anamkuta kijana anachunga mbuzi au kondoo, akamwita yule kijana, ya ayuha rajul, ewe kijana njoo, bi'li shatan min al-ashya, niuzie mbuzi wako mmoja miongoni mwa mbuzi ulionao. Alikuwa na mbuzi wingi yule kijana. Yule kijana akaambia, ya ayuha rajul, ewe kijana, ana lastu malikiha, mie siye mfalme, siye mmiliki wa hawa kondoo. Hawa kondoo ana mwenyewe, ana ra'il ghanam, mimi ni mchungaji tu hawa wadudu, lakini mwenyewe yuko huko. Je, unataka nikupeleke? Idha kunta turidu fahayya bina, kama unataka hawa wadudu basi twende nikakujulishe ni nani hasa huyo mwenyewe, lakini mimi siye. Saidina Umar akamwambia, nataka tuzungumze mimi na wewe tu, mtoe mmoja tu, ukifika bosi wako mwambie akalahu dhiib, ameliwa tu na mbwa mwitu. Hajui kondoo 1000 unaowachunga kweli bosi atajua mmoja aliyeliwa umemuuza? Atajua kweli kaliwa na mbwa mwitu. Yule kijana akamwangalia Saidina Umar, lakini hamjui kama khalifatul muslimin. Anamwambia, aquli li sayyidi akalahu dhib, hivyo unanifundisha nikamwambia bosi wangu kwamba kondoo wake mmoja ameliwa na mbwa mwitu? Saidina Umar anamwambia ndiyo, niuzie. Kumbe alikuwa akimpima tu uadilifu wake na uadilifu wa raia, vipi kima chake kilivyoambatana naye. Akaambia, aquli li sayyidi akalahu dhib, hivyo unanifundisha nikamwambia bosi wangu ameliwa na mbwa mwitu. Fa aina Allah?
Sasa wakati huo ninakuuzia wewe na bosi wangu namwambia kondo wake ameliwa na mbwa mwitu. Yuko wapi Mwenyezi Mungu wakati huo? Kati yangu na Allah yuko wapi? Wakati huo mimi na Allah. Wewe bosi wangu hanioni, lakini Allah ananiona fi kulli makani. Angalia uadilifu. Saidna Umar hakukubali, akaambia adillini ala malikiha, nipeleke kwa bosi wako sasa. Akaridhika na majibu ya yule kijana, akaambia nipeleke kwa bosi wako. Akamchukua akampeleka kwa bosi. Bosi kufika anaambia ya Amira almu'minin. Yule bosi alikuwa akimjua kama Saidna Umar ni khalifa. Akaambia nini unataka? Anaambia ninataka huyu uniuzie abdik, huyu mtumwa wako niuzie. Akaambia huwa laka ya Amira almu'minin, ni wako huyo, ni wako, wala usinipe hata thumuni moja ya dirham. Akamchukua Umar bin al-Khattab, anaondoka naye, anafika njiani, akamwita yule kijana, akamwambia alana anta hurru biwajhi Allahil karim, kuanzia sasa hivi uko huru. Anta hurru biwajhi Allahil karim, uko huru, tembea unapotaka, si mtumwa tena wewe, hutoteswa tena. Yule kijana akafurahi. Na ndugu yangu, asikwambie mtu, hakuna kitu kilichokuwa kizuri kama freedom katika maisha ya dunia. Si freedom katika nchi, si freedom ya individual person, ya mtu mmoja mmoja, wala ya group. Freedom ni jambo muhimu sana, kuachiwa huru ni jambo moja muhimu sana ndugu yangu. Yule kijana akafurahi baada ya kuachiwa huru, lakini anaondoka, Saidna Umar akamwita, njoo, unakwenda wapi? Atadiri malladhi a'taqatak? Akamuuliza, je, unajua ni kitu gani kilichokuacha huru? Kijana hajui kitu gani kilichomwacha huru. Atadiri malladhi a'taqatak, unajua ni nani, kitu gani kilichokuacha huru? Yule kijana akasema lastu adri, sijui. Saidna Umar akamwambia a'taqatka bitilka kalimatin, lililokuacha huru ni lile tamko lililozungumza kule mwanzo. Fa aina Allah, yuko wapi Mwenyezi Mungu wakati huu? Sisi mangapi tunafanya wakati unaiba, hujui kama Mwenyezi Mungu anakuona. Luqman alimuhusia mwanawe, ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakharatin au fi samawati au fil ardi yati biha Allah. Mwanangu, ukifanya jambo lolote, liwe dogo liwe kubwa, liwe katika jabal liwe katika ardhi, yati biha Allah, na Allah atalileta siku ya kiyama akwambie hili ulilofanya, akulipe. In kana hasanatin fahasana wa in kana sayyi'atan fasayyi'a. Ikiwa ni wema Allah akulipe wema, na ikiwa ni uovu Allah akulipe uovu. Ina maana kwamba wewe ukitumwa ukawapige watu, kwa kuwa sisi hatukuoni, ukija hapa ukiswali pamoja nasi, kwa kuwa sisi hatukuoni, Allah anakuona. Na kuna siku Allah atakuuliza, awalau kunta mutaaqila fatamayiza hadha halali wa hadha haram. Je, hukuwa na akili ya kupambanua hili jema na hili baya? Kwa kuwa unapewa 500,000, kwa kuwa unapewa godoro kubwa la kulalia. Awalau kunta mutaaqilan, Allah akuulize, hukuwa na akili wewe hata uwapige watu marungu? Rabbi, alikuwa fulani ndo alonituma. Ittabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u, wakiitwa sasa wale ambao mlikuwa mkiwafuata, na aitwa yule uliokuwa akikwambia fanya hili, akwambie la, wataqatta'at bihimul asbab, sababu zote zitakatika. Yule uliokuwa akikutuma aseme ya Rabbi, mie siye, ni yeye mwenyewe huyu, kwani alikuwa hana akili? Mimi nilikuwa nikimwambia chukua rungu kwa wapiga watu wa Kianga, kwani alikuwa hana akili huyu? Allah aseme sasa, wakati ule tunaitwa huyu bosi na anaitumwa, kila mmoja anafikiria sasa itakuwaje hukumu yake. Yule aliyekuwa akitumwa sasa aseme lau anna lana karratan fanatabarra'u minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihimullahu a'malahum khasaratin alayhim wama hum bikharijihim minan nar. Allah aseme siku hiyo watu wakiitwa, umwambie wewe ulikuwa ukipewa marungu ukapige, na wewe ulikuwa mpigaji, na wewe ulikuwa ukitoa instruction naende akapige. Yule alikuwa akipiga aseme ya Rabbi, lau kwamba leo tungelikuwa tuna uwezo na sisi tukajitukuza mfano unajitukuza hawa hawa walikuwa wakitutuma tu ya Rabbi, sisi tulikuwa hatuna uwezo wa kukataa. Allah aseme kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim, hata kama ukituswalisha, lakini maadamu unawapiga wenzako, kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim. Ndio hivyo hivyo Allah anasema atazibatilisha uimamu wako, ataubatilisha ushekhe wako, hata kama ulikuwa ni kadhi wa nchi ataubatilisha. Yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim wama hum bikharijihim minan nar. Allah sema wallahi hawatotoka tena motoni hao, hata wakiwa maimamu, lakini walikuwa wakiwapiga wenzi wao hawatotoka tena motoni. Ndugu yangu, haya mambo ni mazito. Sasa yule kijana alikuwa akitembea wakati wa usiku, yule balozi aliochaguliwa na Muawiya bin Abi Sufyan ambaye ni kaka yake Ziyad bin Abi Sufyan.
Alikuwa akitembea usiku kwa kuangalia zile shida. Na shida ndugu yangu lazima ni kuwasaidia wanyonge waliokuwa nao na wasiokuwa navyo, hawajiwezi, ni wa kuwasaidia. Angalia katika jamii yako kuna wajane wangapi wanataka msaada. Angalia kuna watu nyumba anazoishi, hata kama utamchukua wewe mbwa wako unayemfuga katika nyumba yako, wallahi hawezi kuishi mbwa, lakini anaishi binadamu. Wewe unaishi katika nyumba nzuri na mbwa wako anaishi katika sehemu uliomweka ni nzuri kweli kweli, lakini binadamu mwenzako ambaye anayemwabudu Allah lailan wa duhaha, lailan wa nahara, haishi katika nyumba anaoishi mbwa wako, wala hali chakula anachokula mbwa wako. Mbwa ana thamani zaidi kuliko mwanadamu anaishi katika daula Zinjibar. Ndugu yangu, wakumbuka na uwasaidie. Wayutimuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kisha nini? Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Allah ambe malipo yake hao. Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadhratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Kisa gani walilofanya mpaka malipo yao makubwa kiasi haya? Allah anasema wayutimuna at'ama ala hubbihi, walikuwa wakiwasaidia wanyonge tu chakula wanachokula wao. Akila basmati anampelekea mnyonge basmati, akila Mbeya anampelekea mnyonge Mbeya, lakini yeye alikuwa hakumbuki. Sasa wayutimuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira, alikuwa akiwasaidia wanyonge, maskini, mayatima, vizee vya Allah. Tena walikuwa akiwalisha kwa maneno mazito, akiwaambia sisi innama nut'imukum liwajhillah, sisi tunakupeni chakula hichi, tunakujengeni nyumba makazi kama haya, liwajhillah, tunataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhana, hatutaki chochote kutoka kwenu. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki mutulipe wala hatutaki ahsante wala shukurani yoyote, tunakupeni kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ukimpa mwenzako koti, unamkalia maskani, unamwambia lau kama skoti langu lile asingependeza leo, kile kiatu mmemnunulia mimi, lakini utakosa malipo hayo. Hatutaki malipo yoyote kutoka kwenu nyinyi wala ahsante kutuambia. Basi Allah waambie fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, Allah atawakinga na shari ya siku ya Kiyama. Walaqahum nadharatan wa surura, watakutana na Mwenyezi Mungu sura zao zimemetuka na furaha ya hali ya juu. Waambiwe hayo ndio malipo yenu kwa vile kusubiri kwenu, hamkuwa na jingine lolote kwa kuwalisha watu na kuwasaidia. Ikhwata al-imana wal-islam, muda unatukimbia, lakini ukisoma historia ya Muawiya bin Abi Sufyani, Muawiya bin Abi Sufyani baada ya kuingia katika ukhalifa wake mambo mengi akayabadilisha. Ulama usirra wanasema Muawiya ndiye aliyeharibu, akaanzisha, ni khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaanzisha dancing and music. Yeye ni Muawiya bin Abi Sufyan. Sasa watu wakawa wanakatika wanawake kwa wanaume. Khalifa wa Mtume huyo, na ni khalifa baada ya kuondoka Sayyidina Ali bin Abi Talib na mwanawe, akauchukua khalifa Muawiya Daulatul Umawiya, akaanzisha music, watu wakawa wanaimba sauti za wimbo, halafu wanakaa katika majukwaa na kufurahi, na wanawake walikuwa wakicheza. Huyu alikuwa ni sahaba wa Mtume Muawiya bin Abi Sufyan. Halafu watu wakarudi tena katika kuvutaji wa ulevi, pombe, unywaji. Muawiya yeye ndo aloanzisha tena. Yeye Muawiya, ile baitu mali almuslimin haikudili tena katika watu maskini, ilidili katika tumbo lake na familia yake. Yani ilikuwa katika familia yake tu basi. Baitu mali almuslimin ni kitu kikubwa ambao Umar bin Abdul Aziz yeye hata kile kibatari alichokuwa akitumia alikodisha mtu akamwambia nataka nizungumze. Alimuuliza, je, mazungumzo yako yanawahusu Waislamu watapata faida au mazungumzo yako ni mimi na wewe tu? Yule kijana akaambia mazungumzo yangu yanahusu Waislamu. Basi akaambia nawasha kama yanahusu Waislamu, kwa sababu hapa tutatumia baiti mali almuslimin, pesa ya Waislamu. Sasa Muawiya hakufanya hivyo. Muawiya yeye baiti mali almuslimin akawa haidili tena na mfukara wala maskini wala wanaoshida, ilidili yeye na mkewe na watoto wake na ndugu zake. Ndugu zangu, njoni tena katika juma litakalofuata tuikamilishe historia ya Muawiya bin Abi Sufyani na mambo yake makubwa aliyoyafanya na kuharibu Uislamu. Lakini la tasubbu ashabi, tusiwatukane maswahaba wa Mtume. Ndugu yangu, hawa ni katika daraja kubwa. Mtume anasema lau hata kwamba mmoja wenu atatoa mfano wa sadaka ya ulima Uhudi, Lau anfaqa ahadukum mithlu jabal Uhud, lau kwamba mmoja wenu atatoa mfano wa Jabal Uhud, hatofikia wema mdogo tu aliofanya makhalifa wangu na masahaba wangu akiwemo Muawiya bin Abi Sufyan. Na historia hii ndugu yangu hatujaibuni wa kukaa tukapereketa kama tukaitunga, bali tumeitoa katika vitabu vingi. Na leo ninapenda kusema vitabu vya historia. Watu wasiseme kwamba watu tunakaa tunatunga historia hizi. La, historia alichokitunga Albidayatu wan-Nidah, kitabu hichi amekitunga Ibn Kathir, Muhammad bin Kathir. Ukiangalia historia hii ya Muawiya bin Abi Sufyan utaiona, na historia ya mji wa Damascus ameitoa al-Imamu Asakir, utaiona historia hiyo. Na ukiangalia Tarikh al-Kabir, na mtunzi wa muallifu wake wa kitabu hichi alikuwa akiitwa Ibn Jawzin, na vile vile amekitunga kitabu cha kuonesha historia na historia ya mji wa Baghdad vile vile, naye mtunzi wake ni Imamu al-Bukhari radhiyallahu ta'ala anhu. Na kitabu chengine kimoja ni History of Right Guided Caliphs, naye mtunzi wake alikuwa ni Imamu Suyut. Ukizisoma vitabu hivi utagundua historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya maswahaba wake na Daulatul Umawiya, Daulatul Abbasiya na Ottoman Empire. Ndugu zangu, njooni tena katika hutuba itakayofuata tutukamilishe wasia huu au historia ya Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan. A'udhu billahi minash shaitani rajim. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ودعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. ما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بدا فيه بنفسه وثنى الملائكة المسبحة القدس وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جن وإنس. وقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به الكتاب وأحصى العلم قضما، وعلى آله ومن نصرهم في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل الأديق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى زاهد الأوامنا في النصواب أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحي عنه ملائكة الرحمن مهل ليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولدي سيدي أبي Muhammad الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهرين البتول، وعلى أميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي العمارة الطلحة وأبي الفضل العباس، وعلى بقيتنا عشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الأيام وسعد زبير وسعد الهدى وسعد الخير وعبد الرحمن الزاكر الشاكر وأبو عبيدة الزاهد الزاهد رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك الدين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك Muhammad صلى الله عليه وسلم وعبادك المحدين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا إنا نسألك من خير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان Wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'alimu al-'azim washkurukum washkuruhu ala ma ni'amihi yazidikum wa la dhikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.